Taarifa zinasema kwamba Yusuf Manji amefariki dunia, lakini katika kifo chake mimi siamini kama huyu mtu amefariki dunia. Ukitaka kuamini kwa nini nasema hajafariki dunia, basi tega sikio vizuri sana kwa vitu ambavyo nitavisema. Pengine huko mwishoni ndo utakuja kuvielewa zaidi, lakini hapa ngoja nikwambie kwa nini nasema huyu mtu hajafariki dunia. Pengine kwa sababu hatujaona picha yake yoyote akiwa anaumwa, hatujawahi kupata taarifa yoyote akiwa anaumwa, yani hatujapata picha yake akiwa anaumwa, cha kwanza. Lakini pia cha pili, pengine akiwa hospitali hatujaona picha yoyote akiwa anaumwa. Cha tatu, hatushuhudii na hatutashuhudia mazishi ya huyu Manji. Zaidi tu ni kuambia amefariki dunia. Sasa kwa mfanya biashara mkubwa kama Manji, hasa mfanya biashara mkubwa kama Manji ambaye amewahi kuwa kuimiliki au kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na kuwa bosi wa klabu ya Yanga, huyu hakuwa tu kwenye familia yake, yani huyu alikuwa ni mwana wa Watanzania au ni Mtanzania ambaye alikuwa anamilikiwa na Watanzania. Of course naweza niseme, tutumie tu lugha nyepesi kwamba huyu alikuwa ni miliki ya Watanzania. Cha kwanza, ametoa mchango mkubwa sana kwa taifa kupitia klabu ya Yanga, yani maana ilikuwa ajira kwa watu wengine, wachezaji wote pale wanaajiriwa, kwa tayari ni mchango kwa jamii. Lakini kitu kingine ambacho nasema kwamba pengine huyu mtu hajafariki dunia kwa sababu wafanyabiashara wengi au watu maarufu wengi duniani wanapoingiliwa na sekeseke zozote za kibiashara, kiuchumi au hata anapoingiliana na mwingiliano na serikali, basi huwa wanafeki vifo, wanaenda kuishi nchi nyingine ambayo kutakuwa taarifa zake kupata ni ngumu. Yani taarifa za mwanzo zinazikwa, anapewa taarifa nyingine. Kwa pengine ataka jina anapewa, anakuwa na jina lingine sio lile la mwanzo, inakuwa ni rahisi sana. Na mara nyingi hivi vitu vinafanyika kwa nchi, nchi na nchi, yani anaenda kwenye nchi husika, anapewa sheria zake na taratibu kwamba ukitaka kuwa hivi basi tunakupa hivi na utakuwa hivi, na maana tayari anakuwa hivyo. Na usiende mbali, tumeshuhudia kifo cha Tupac Amaru Shakur ambaye mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanaamini kwamba huyu mtu hajafariki dunia kwa sababu hakuna aliyeshuhudia akiwa kwenye jeneza anashushwa kwenye kaburi, hakuna aliyeshuhudia. Na ndio hiki ambacho kinatokea kwa Manji. Nikukumbushe nyuma kidogo, mwaka 2017 Yusuf Manji alikuwa anakabiliwa na kesi kama tatu, alituhumiwa na kesi kama tatu, kama unanielewa. Kupitia kampuni zake hizo za biashara ambazo alikuwa anazifanya, yani kampuni za Intertrade Commercial Limited Service na Golden Globe International Service Limited zilituhumiwa kwa kuto kulipa kodi ya VAT katika mwaka 2011 na 15 wakati zikifanya biashara na shirika la umeme nchini Tanzania, yani TANESCO, kupitia kampuni yake ya Golden Globe. Hapo huyu jamaa alikuwa anakabiliwa na haya mashtaka. Haikuishia hapo. Tuhuma nyingine ambayo ilimbana huyu mtu ilikuwa ni kupitia kampuni yake ya Quality Group kuhusu mapato ya klabu ya Yanga ambayo ilikuwa akidhamini na kuiongoza kama mwenyekiti wakati huo. Alikuwa amefanyaje? Ameshtakiwa na ametuhumiwa na hayo mashtaka. Lakini shtaka lingine ambalo lilikuwa limembana haswa ni kuhusiana na madawa ya kulevya. Kipindi kile Makonda ameingia na sekeseke la kuibua wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, Manji alikuwemo, akatoweka nchini 2018 baada ya kuachiwa tu kutoka kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Alivyoachiwa tu jamaa akatorokea nchi ambayo pengine hatukujua. Sasa sijui pengine alivyofariki Magufuli ndo tukamuona amerudi Tanzania kwa sababu rais wa sasa hivi ambaye ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hasan aliita wafanyabiashara wote ambao walikuwa wamekimbia nchini warejee tena nchini kwa ajili ya uwekezaji. Manji alikuwa ameondoka na aliacha vitu vichache sana, na nikukumbushe tu hata kampuni yake mojawapo ilibadilishwa jina, hiyo ya Quality Center ikabadilishwa jina, sijui kama unanipata mpaka hapo. Kwa hiyo sasa mambo yakawa ndo hivyo, na ndio maana nikasema hivi, huyu mtu amefariki dunia kweli au kuna vitu ambavyo anaviogopa pengine kwa ajili ya usalama wake, pengine kwa ajili ya usalama wa maisha yake, yeye ndo anavyoviogopa, au kuna wafanyabiashara wengine figisu figisu, au kuna madeni anayokwepa, au kuna kitu gani ambacho anakificha ili kiondokane kwenye maisha yake. Sijui kama unanipata. Kwa hiyo pengine akidanganya kifo, maisha mengine mapya yataendelea kwake, kwa sababu atakuwa ni mtu mwingine anaendelea maisha yake kama kawaida.
bila usumbufu wowote kwa mfanyabiashara yoyote au kwa mwanasiasa yoyote au kwenye nchi yoyote ambazo hataki kusumbuliwa nazo. Hapo ndo unapopata shida. Manji hatujashuhudia kabisa picha yake. Manji kama ni kweli amefariki Manji, kama kweli Manji amefariki, basi familia imetutendea kosa sana, haijatutendea haki, kwa sababu Manji ni mwananchi, yani alikuwa ni niseme ni shabiki, alikuwa shabiki wa Yanga vizuri sana, kwa sababu mpaka ameweza kuidhamini klabu ya Yanga na kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, alafu watu wake wa Yanga kama sisi hatujapata taarifa yoyote anaumwa ndugu yetu. Sawa, alikuwa ni tajiri mfanyabiashara, lakini ile taarifa tu kwa sisi wanajamii wa Yanga ni muhimu sana. Mpaka anafariki tunaambia tumefariki dunia, atazikwa huko Marekani katika jimbo la Florida ambako baba yake alizikwa. Ni sahihi kabisa, kwa sababu huko ndo familia yao pengine ndo inazika. Lakini kitendo cha yeye anaumwa, wanayanga hatuna taarifa, anazikwa, wanasema kwamba atazikwa sijui ni leo, kwa sababu pia masaa ya kwao na kwetu tumetofautiana. Atazikwa, hatuna chochote cha, yani ushahidi wowote haupo kwamba kweli amefariki dunia ndugu yetu, ndo tushampoteza, hatupo naye, hatujashuhudia chochote. Haya ndo maswali yangu mimi ambayo yananichanganya kwamba kweli Manji amefariki dunia au Manji kuna kitu anachokificha au ni nini kinachoendelea. Hapa ndo napopata shida mimi sasa. Sielewi na sijui, na yani hapa ndo napopata tabu kweli kweli kwamba hiki kifo cha Manji kama kweli amefariki, mimi napata shida, mimi nateseka, kwa sababu si sawa na si haki kwa mwana Yanga kama huyu mkubwa kabisa bila kumzika kwa heshima nchini Tanzania ambako amekaa kwa muda mrefu. Mimi kwangu naona kama vile hatujatendewa haki wanayanga kiukweli, na ndio maana napata shida kwamba kweli huyu amefariki au kuna nini kinachoendelea. Basi mimi ya kwangu ni haya yanayonichanganya. Basi labda nitakaposhuhudia kabisa kwamba ile nini ushahidi, nitakapopata ushahidi pengine anazikwa au kama sio anazikwa, wenzetu hao wanahuaga wanachoma moto, basi anachoma moto, basi nitaamini, kwa sababu tumeshuhudia wafanyabiashara wengi wa huku nchini Tanzania maarufu, hata wakiwa wa nchi nyingine, asili ya nchi nyingine, lakini wanapokuja huku Tanzania basi tunaonyeshwa wakizikwa, kwa sababu wale inakuwa sio mali ya familia, ni mali ya Watanzania. Kwa mfano kuumwa, at least sawa ni mfanyabiashara analinda heshima yake na nini, lakini yule alikuwa ni mwana Yanga. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yananichanganya, yananifanya nisiamini kama huyu mtu kweli amefariki dunia. Manji kama amefariki dunia, basi Mungu ampe pumziko lenye heri kabisa, kwa sababu hatuamini kama amefariki dunia kweli, kwa sababu hatujashuhudia chochote kuhusiana na picha zake akiwa anaumwa, akiwa anafariki au akiwa anazikwa. Hapo ndo penye utata. Tunaombeni ushahidi basi, watusaidie, watupe ushahidi kama kweli amefariki dunia. Una maswali yoyote basi niambie kwenye comment hapo, kweli amefariki au hajafariki. Na kama kuna chochote unachokijua kuhusiana na kifo chake kweli, basi tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.